Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hata kama ukiwa mbali nami bado nitasema kuwa nakupenda sana sana, na bado natambua thamani yako, mahaba yanau nivute kwako, ndo maana usiku.
Of course kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na issue ya Rayvanny pamoja na mpenzi wake Fahyma kuhusu kuachana.
Mm. Yes, kweli. Mm.
Ya issue yao imekuwa kubwa sana na kitu ambacho kimekuwa kimechangiwa sana ni issue ya Nana. Umeiona hiyo issue
Ndiyo ya ambaye anadaiwa kwamba ndo amevunja penzi la Rayvanny pamoja na Fahyma.
la Rayvanny? Ukikumbuka kwa siku za nyuma Fahyma alikuwa ni mtu ambaye hahofii kabisa kuhusiana na penzi lake, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akihojiwa kuhusu yeye na Rayvanny uhusiano wao, na amekuwa ni mtu ambaye anajivunia sana mahusiano yao.
Eh. Eh. Yes.
Kwanza wewe waga unamhakikishia mpenzi wako kitu kama kile?
Watu walizungumza mengi sana na tatizo ni kwamba Fahyma ni mtu ambaye anajiamini sana kwamba yeye Ray ana manage, unajua, lakini pia ana wasiwasi kwa sababu kwenye exclusive ambazo aliwahi kufanya nyuma alizungumza akasema kwamba yeye anamwamini Ray, japo hata akichukua simu ya Ray akiichukua anasema kwamba kuna wanawake wengi sana wanamDM sana Rayvanny.
Yeah. Yeah, wanamtafuta Rayvanny.
Wanasema wanamtafuta Rayvanny. Sasa kitu ambacho kimekuja kushtua watu ni kile ambacho alikuja kufanya siku ya jana Rayvanny, lakini pia tetesi zilikuwepo mwanzo.
Yeah. Lakini ukirudi nyuma kidogo, aliyelianzisha ili vanga ni Fahyma, kwa sababu Fahyma alianza kwa kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, then akawa anaonyesha kama kuna kuachana, na Juma Lokole akaja akafunguka kwamba Fahyma ndo mwanamke ambaye amerudi nyumbani kwao, na kitu ambacho Rayvanny alikiposti kwenye Instagram yake kiliashiria kwamba moja kwa moja ni Fahyma ndo ameachana naye.
Ndio. Yes.
Unaweza kupitia hapa alichoandika Rayvanny kwanza.
Yes, hapa aliandika hivi, aliandika ujumbe huu hapa, alikuwa ni chat kati ya Fahyma pamoja na yeye. Sasa kabla ya kuposti huu ujumbe ambao Rayvanny ameweka, yeye aliwahi kusema, Fahyma alisema kwamba yupo single, si ndivyo?
Yeah.
Kwenye mtandao wake wa Instagram akasema kwamba yuko single.
Yeah.
Maswali yakawa mengi sana baada ya issue hiyo, watu wakaanza kuangalia imekuwa vipi, ambako sasa Juma Lokole ndo akaja kuchanganya watu zaidi, akasema kwamba Fahyma bwana kaondoka kaenda kwao.
Kaenda kwao Bahari Beach, yeah.
Bahari Beach, akasema kwamba ameenda kwao, yeye ana uhakika kabisa, akahakikishia kwamba wambea bwana yeye ana uhakika.
Yeah, 100%, yeah.
Sasa kitu ambacho kilikuja kuvuruga watu ni ujumbe ambao sasa alikuja kuposti Rayvanny, ambako kwenye chattings ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny, yeye akaposti chattings ambako Fahyma design kama alikuwa anamhakikishia kwamba yani Rayvanny amsahau yeye pamoja na mtoto wao.
Pamoja na mtoto wa OJ, yeah.
Yeah, pamoja na mtoto wao Jayden, si ndivyo?
Yeah.
Sasa kwenye posti hiyo ikaonekana kabisa kwamba Fahyma analalamika, anasema kwamba nitafight na nitashinda.
Yeah.
Anasema kwamba sitakosa pesa ya kula.
Nikwambie kwanza kitu kimoja. Unajua wanawake ni watu ambao kabla hajakuacha anakuwa anafikiria ninaachana na huyu, kuna benefits fulani huwa anazipata kutoka kwake.
Ndio. Ndio.
Nitakapoachana naye sasa nitaishije?
Nitaishije?
Kwa anaamua aanze kujigamba.
Kabisa. Kwa hiyo anasema kwamba najua nitafight na nitashinda, ila pesa hakuna, najua sitakosa.
Yeah.
Akasema na ila mimi na Jay hesabu ya kuwa tumekufa kwenye maisha yako.
Tumekufa.
Ujue ni ujumbe ambao ni mzito.
Yaani ni mzito kwa mzazi mwenzio kukwambia hivyo, ni kwamba hata mtoto wako unaweza usio unamuona. Tumeona kwa Diamond ambaye ni bosi wa Rayvanny, hawaoni kabisa saizi vijana wake, sijui kumuona Tiffah, kumuona nani.
Kabisa. Yes. Yeah.
Kwa hiyo nahisi hii ni kama kasumba ambayo inazidi kuwaathiri Wasafi.
Ndio. Kabisa.
Ya, hii Rayvanny itakuwa imemwathiri sana mpaka akaamua kuposti kwenye ukurasa wake. Convo ambayo anaifanya yeye na mke wake ni kitu kikubwa sana, na amefanya Instagram kama mahakama vile.
Sana sana. Sana sana, unaona? Sasa baada ya kuposti ujumbe huo pia akaja kuandikaga, akaandika ujumbe hapa chini, unajua? Akasema nimekuwa na kuheshimu miaka yote. Sasa anamwambia Fahyvanny, si ndivyo? Nimekuwa na kuheshimu miaka yote tuliokuwa pamoja. Kuna mengi tumekoseana na tumesameheana. Na most of the time umekuwa ukitamani maisha ambayo kila siku nakwambia hayatakusaidia. Na kuheshimu na naiheshimu sana familia yangu. Ikiwa umeamua mwenyewe kuondoka, I won't blame on you. Still love you, still love my family. Akasema nakutakia maisha mema. Umeona?
Yeah.
Sasa kwenye ujumbe ukichunguza kuna kesi hapa inakuja kwamba design kama mwanadada Fahyma anataka maisha fulani hivi classic sana.
Maisha hivi, kuna maisha zaidi ya pale tena, yani maisha makubwa zaidi ya yale ambayo anaenjoy, kwa sababu kuna mjengo Rayvanny aliwahi kuposti na akiwa na familia yake.
Sana. Yes.
I say ni maisha ambayo mimi mwenyewe kama kijana niliyatamani, kwa sababu Rayvanny ni kijana ambaye ni kijana mdogo ukimwangalia kiumri, maisha mazuri kabisa, ana enjoy na mtoto wake, lakini bado Rayvanny inaonyesha anataka maisha makubwa zaidi ya pale.
Classic. Yes. Sana. Sana. Lakini pia ujue Fahyma yeye anakuwaga ni mwanamke ambaye alikuwa kimya sana, ujue, lakini kwenye issue fulani hivi hapa kati kulikuwa na tuzo ambayo alikuwa anaiwania kama unakumbuka, ndo pale sasa Fahyma akaanza kufanya ma exclusive, watu wakasema Fahyma alikuwa yuko yani kama alikuwa amejificha amekaa tu nyumbani, unajua zile. Sasa Fahyma ni watu wanamwangalia kama model, si ndivyo? Sasa hata zile picha zake ambazo anazipiga huwa anapiga picha classic.
Yani anainvest pesa nyingi sana kwenye picha. Nakumbuka aliwahi kufanya interview moja na akazungumza kwamba anaweza akaspend hata milioni 1 kwa ajili ya kupiga picha tu.
Kabisa. Picha.
Na Rayvanny walipokuja kumuuliza kuhusiana na hilo issue akasema ni kitu cha kawaida, though yeye mwenyewe aga anajisikia vibaya mwanamke wake kupiga picha sana, kugharamia milioni 1.
Kabisa.
Kwa hiyo na Fahyma mwenyewe kwa maelezo yake mwenyewe ni kwamba hafanyi kazi yoyote, na alisema yeye ni mama wa nyumbani na hatarajii kufanya kazi muda wote.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo hiki kinaweza kikawa kimechangia yeye mwenyewe kuchukuliwa simple simple tu.
Kabisa. Ujue kuna peji nyingi za umbea zilikuwa zinaandika kwamba Fahyma aliwahi kuulizwa, ujue anasema anaulizwa anasema kwamba mimi sijawahi kuona biashara yoyote ambayo naweza nikaifanya, yani sijaona kabisa. Watu wakasema yani wewe utakuja kuachwa, utajuta.
Na utajuta kabisa, ni utajuta.
Kwa sababu akiachwa ataishije?
Na
Yani leo pesa ya mwanaume
si ndo maana kwenye SMS sio nitaishi tu maisha yani
nitaishi, yani anasema kwamba sitokosa hela ya kula. Unajua pagumu hapa, Sitakosa hela ya kula, maana yake ni kwamba wewe ulikuwa umeinvest kila kitu kwako, yani hujapiga mahesabu kwamba lolote linaweza likatokea.
yani alikuwa ya, yani inamaanisha kwamba Rayvanny ni mtu ambaye alikuwa ana depend sana kwa Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny kumwacha kwake ni zaidi ya pigo na inamuumiza, na yeye ndo aliyemwacha Rayvanny, kwa sababu Rayvanny kwa maelezo yake hapo hajamuacha.
Ndio. Sana sana sana. Kabisa kabisa. Sasa story kubwa sasa hivi ni story ambayo inamhusu mwanadada Nana ambaye sasa ndo anahusishwa na issue ya kuweza kufanyaje, ya kuweza kuvunja penzi sasa la Fahyma na Rayvanny.
Nana. Kwa mtazamaji ambaye hamfahamu Nana, Nana ni video vixen ambaye amekuwa akitumika sana kwenye video nyingi za wasanii kutoka Wasafi. And by the way, ni mtu ambaye amehusika kwenye video hii hapa ya I Love You ya Rayvanny, na inasemekana kuwa yeye ndiye ambaye amehusika kuvunja penzi la Rayvanny pamoja na mpenzi wake ama mke wake Fahyma.
Ndio. Yeah.
Na issue imekuwa ni kubwa sana, imekuwa viral sana.
Sana sana.
Yani ukipita kwenye YouTube ni kitu hicho hicho, ukipita kwenye Instagram ni kitu hicho hicho. Kwa hiyo you can imagine kwamba inawezekana ikawa ina ukweli kwa sababu lisemwalo lipo.
Kweli kabisa, lakini pia hata ujumbe ambao ujue amekuja kupost siku ya leo kidogo kuna wasiwasi yani.
Yeah, kuna hali ya kutia wasiwasi kidogo kwenye ukakasi.
Yawezekana kweli Rayvanny akawa ana mahusiano na mwanadada Nana kutokana na posti yake ya siku ya leo ujue.
Na. Lakini nikikurudisha nyuma kidogo kabla hujaenda kwenye posti ya Nana, Fahyma siku leo ameposti video, kipande kidogo cha video akiwa anacheza wimbo wa I Love You wa Rayvanny.
Ndio. Ndio.
Watu wakaitafsiri kwamba Fahyma ameshakwisha misi mume wake ama mzazi mwenzie Rayvanny.
Yes.
Ameamua aanze kuimba nyimbo zake and ku express feelings zake alizonazo moyoni, kwa sababu kuimba I love you that means bado anammiss na anampenda, na anaamua kumuonyesha waziwazi kupitia Instagram kuwa anampenda.
Bado
Na kama unafahamu kwamba leo Ray C amewachana, amemwambia kiki za kijinga sio nzuri vile vile. Kama wanafanya kiki, Ray C pia hajapenda.
Ujue kuna watu ambao wanaonekana ujue kama hii issue ya Rayvanny itakuwa ni kiki, maanake kati ya watu ambao nimeona wanafanya kiki ambayo iko serious ni Rayvanny pamoja na Ruby.
Ruby, yeah.
Yaani Ruby anaweza akasema kwamba yani anaweza kafanya kiki afu ukajua kabisa kwamba ni serious.
Ni serious kabisa, anafanya interviews kubwa.
Unajua kama kuna kipindi aliwahi kusema mwanaume wake siku ya tatu hajamwona. Watanzania nisaidieni kumtafuta, unajua zile, afu baadaye kimya tu.
Lakini Gigy alifunguka akasema kwamba alikuwa amemtia ndani yule mwanaume, yani alikuwa amemweka central amelala, na baadaye ndio ile kama ulikuja kuona ile jumbe refu aliloliandika ambalo lilikuwa lina kurasa mbili, Gigy alifunguka kwamba ile ilikuwa ni baada ya
Okay, yeah.
Ruby kumweka ndani mpenzi wake Lady Central.
Ndio.
Na wakamchaji hera ndogo. Kwa hiyo kile kitu kilimuuma Ruby na hakupenda. Kwa hiyo akaamua aanze kushtakia Instagram kwenye mahakama yetu sisi wanadamu huku ambao tuna maneno mengi na tutakuongezea kila kitu.
Mahakama ya Wambea.
Yeah, tutakuchamba, tutakuchambua, whatever, vyovyote vile. Na of course alichambwa, kuna wanaume wanaomsifia, wanawake wanaomsifia, ila mimi kama mwanaume jamani niwaambie ukweli. Siungani na Ruby hata kidogo.
Kabisa.
Siungani na Ruby kwa sababu mimi niko upande wa wanaume.
Of course, yeah.
Wewe mwenyewe unaweza ukawa upande wako, unaweza ukadrop hapo kwenye comment uko upande wa nani, ila mimi siko upande wa Ruby by the way. Tumeama mpaka mada, tunarudi kwa Ruby.
Of course.
Leo tulikuwa tunazungumzia issue ya Nana, kitu alichoposti Nana. Umesema Nana aliposti kitu gani leo? Kuashiria kwamba
Nana siku ya leo Nana alikuja kuposti ujumbe ambao ulikuwa unaonyesha kwamba yeye design kama anaweza akawa ana mahusiano na Rayvanny.
na Rayvanny Na mahusiano yao yako kweli deep in love, kwa sababu Nana ni mtu ambaye ukiangalia kwenye zile picha alikuwa anaweka kapozi fulani hivi kakutaradadi, yani amelala kwenye kifua, nimelala nimefika.
Yeah. Hey, ni of course ni mrembo, yani kwanza ni mrembo, si ndivyo?
Of course ni mrembo, ni
Ukiangalia aliwahi kuzungumza mwenyewe akasema kwamba ana asili ya nchi gani?
ana asili ya Uarabu na Uhindi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona muunganiko huu unatengeneza kitu gani.
Naam. Kwa ni she's beautiful, ukimwangalia kabisa rangi yake nini, unajua zile pale kwenye komenti za video za mwanzo watu wanasema kwamba we Fahyma kwa vile umeondoka, yani we Rayvanny atamoa huyu, alafu uangalie mtoto atakaye kuzaliwa sasa kati ya Rayvanny pamoja na Nana.
Rayvanny ameamua mchukue. Sema Rayvanny mwanangu ana kismati. Watoto wote wakali yani. Ukiangalia huku, ukiangalia huku wote watoto wakali. Alafu Fahyma mwenyewe ana asili na hisi ya mchanganyiko yeye.
Kuna namna fulani hivi.
Kuna element za nje nje.
Sasa
Lakini kitu alichokiposti leo Nana ndo kimekuwa gumzo sana.
yeah, aliposti ujumbe huu, picha yake ambayo inamuonyesha kabisa akiwa amevalia suruali fulani hivi kali nini, unajua pigilia pigo za kinyamwezi, afa akasema I don't care.
Yeah.
Alafu akaweka na ile kile kimoja kufikiria, ni kwamba kwa tafsiri ya haraka maana yake I don't care, maana yake pamoja na yote yanayoendelea mimi sijali.
Yani hajali chochote. Na nikikurudisha nyuma kidogo, huyu dada alipofanywa interview alizungumza kwamba yale maneno hayamuathiri kwa namna yoyote ile.
Ndio.
Yeye mwenyewe amekuja kukutana nayo kwenye Instagram na atayaacha huko kwa Instagram, na nahisi anatutengenezea movie nyingine kwa kutuacha sisi na bumbuazi tuendelee kuongea, kwa sababu I don't care ni kama hajali maneno ya sisi binadamu ambao tunaenda kucomment pale, tutamtukana, tunamsifia, yeye hajali.
Yeah. Lakini pia anaonyesha feelings sana. Unajua anapoulizwa swala la Rayvanny anaonyesha feelings fulani hivi. Instagram kama ulikuwa hujui, Nana anatumia jina la Nana ambao ni NANAH underscore kuna 99 kama 3 alafu unamalizia na Nana 8.
Usiniambie huyu ni dada wa mwaka 98, kwa sababu mara kadhaa hii huwa inakuwa ni miaka. Kama ni binti wa mwaka 98, mbona katype kangu kabisa haka?
Sasa ukiangalia ameposti hivyo, lakini pia ujumbe wa nyuma aliwahi kuzungumza akasema kwamba yeye na Rayvanny hawana mahusiano, lakini kati ya msanii ambaye anasema aliulizwa kwamba huwa anaenjoy sana kufanya kazi na Rayvanny. Umeona, anaenjoy sana kufanya kazi na Rayvanny, ndio maana mara nyingi hata watu wamekuwa na wasiwasi naye. Na anasema kwamba zile picha ambazo yeye anaziposti Instagram, zile picha ndo anazipenda sana.
Yaani ndio picha zake pendwa.
Akasema zile, anasema kwamba yeye mwenyewe anazipenda, na Fahyma inaonekana ndo akaanza kuwa na wasiwasi, mbona Rayvanny anaposti sana hizi picha?
Yeah. Abiria, chunga mzigo wako ndugu yangu, kwa sababu mimi mwenyewe of course hata kama ni utani, tukirudi kwenye mapenzi lazima tu nitaumia, nitaonyesha ishara ya kukwazika hata kama yuko kwenye kazi. By the way, mimi mwenyewe nikiwa kwenye kazi yangu ya kupresent, nikimshika hata mdada vibaya huwa napiga simu, ehe, nimekuona, nimekuona, ehe, umemshika hivyo, yani ananipandishia. Kwa hiyo ni halali kabisa kwa Fahyma kumpandishia Rayvanny, hamna makosa.
Kabisa.
Hata kama ni kazi, lazima uwe una wivu kama mwanamke, kama mwanaume.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo ujumbe wa Nana ndo kama ulivyoona anasema I don't care. Kwa hiyo pamoja na yote ambayo yanaongelewa sana, Nana yeye anasema I don't care kwa sababu alishamjibu Fahyma kwamba yeye hana mahusiano na Rayvanny ila ni kazi tu, hata zile picha ni kazi. Akaulizwa kwamba zile picha utazifuta? Akasema zile picha kwa nini nizifute, mbona zingine sijazifuta? Kwa zile picha hatazifuta, lakini zile picha zipo kwa ajili ya kazi. Sasa ujumbe wa leo unaosema I don't care ndo kidogo umeacha watu na maswali kwamba kuna lolote lile linaendelea au vipi. Lakini ndo kama hivyo tuweze kusikilizia kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza katokea.
Cha msingi tuambie tu ndugu zetu msiache kusubscribe na kuacha maoni yenu hapa ili upate information nyingi za kijanja. Subscribe ili uwe kwanza kabisa kupata information nzuri kutoka hapa.
Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.